Madharau mtawacha. Na wacha nikwambie, sifichi sasa.
WavinyaNdeti ni governor wa Machakos County. But wacha niwaambie kitu moja. Governor mzima ulikuwa unavalia suruponye inakaa venye tu ilikuwa inakaa. Ukakuja ukapata a good tailor businessman Sammy Kioko, who is a comedian. Akaanza kukuuzia manguo, wewe ukaanza kumpatia kandarasi, contract. Ukamwambia utakuwa ukinivalisha manguo kutoka juu hadi chini. Na kutoka aanze kukuvalisha manguo, umechange. You are looking good. But look at you right now. Kiburi imekufikisha to this particular extent. Unaona, siwezi lipa kijana pesa yake. Today as we are speaking, Sammy Kioko ameweza kufunga biashara yake ya kushona manguo, amefuta wafanyikazi, amewasimamisha kazi, akawaambia until further notice, sina pesa za kununua material. Nyumba ya Sammy Kioko ilifungwa jana. Landlord anamuitisha pesa. Bili ya stima hajalipa, ya maji hajalipa. Sahi Sammy Kioko, as we are talking, anakaa kwa Tom Daktari. Can you imagine? And the whole governor ako hapo. Anakataa kuchukua simu. Sammy Kioko akaenda akakaa kwa gate ya governor. Do you know what the governor did? Governor aliitisha helicopter, akaenda nayo juu, akasonga. Huu governor ameanza kuwa kichwa ngumu, and we have to note that. Machakos County. Oh my God. I don't know how many times should I mention that. Sahi Sammy Kioko anaenda kufungiwa nyumba. WavinyaNdeti, you are not doing anything. Nimeona suluhisho ni moja, watu wa Machakos. Tuungane sisi zote because inakaa WavinyaNdeti nikaa hatusikii. Hatusikii, nataka twende tumsalimie. I want us to go. Wacha twende tumsalimie jamani. Because tutaweza kuangalia wakati kampuni na wafanyikazi wa Sammy Kioko biashara yake ikienda chini. We cannot allow this particular type of a behavior, especially to leaders wenye kazi yao inakuanga tu kujipiga kifua, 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 kifua. We cannot allow that particular type of behaviors to continue in Machakos. I was reading a certain Instagram story from Sammy Kioko, and let me say it made me to be like, oh my God, you mean this is a politician who is making you to close your business for all this particular kind of stuff? Oh, and she has a lot of business out there. Sisi zote tunajua wako na mabiashara huko nje. Wewe hujalipwa kwenye contract ya kwako, unyamaze hivi. You know what, Sammy Kioko? If your business is going down, let the office of WavinyaNdeti also goes down. Naenda losi, hata yeye aende losi. Aende losi na mimi niende losi. Hivyo ndivyo tutakavyofanya. Watu wa Machakos, tutangaze siku, niambieni, tufike huko moja kwa moja. Lazima tuende tufanye maandamano hadi kwa ofisi ya WavinyaNdeti. WavinyaNdeti lazima ulipe Sammy Kioko. We cannot allow his business to collapse. Unaona, kumbuka ile magwanda ulikuwa unavalia during events venye ilikuwa inakaa ovyo ovyo. But right now, because umeenda to this particular status, you are a leader, you are the government of Machakos. Huambiliki, huelezeki. Wacha upuzi, wacha upuzi. And I have also noticed that it is not only Sammy Kioko who has not been paid by Machakos County. There is a lot of contractors wamefanya kazi, Watu wamepatiwa tenda na the county of Machakos, wamefanya everything chenye inafaa kufanywa, but kupata hela hawajapata ng'o, hata shilingi wala senti hawajapata, hata sumni. Ni jambo ambalo ukiliangalia mwenyewe unaona ai, halileti shangwe, halileti shangwe hata kidogo. We cannot allow this particular type of behaviors to keep on happening every day. Tukiendelea hivyo tutachoma, tutachoma. Na wacha nikuambie Wavinya Ndeti, 2027 iko hapa na huwezi rudishwa hiyo, wacha nikuambie mapema, so enda ujipange. Lakini hii kiburi yako kubwa, ati saa juu ushavalishwa manguo, do you know how much you owe Sammy Kioko? You know it's not, si pesa kidogo, mamilioni ya pesa, mamilioni ya pesa kwenye business ya tailoring is not a joke. Huyu jamaa alikuwa na boutiques, he was selling suits, lakini alifanya kadri ya uwezo wake, anang'ang'ana juu chini, nyuma mbele, upande upande, ili aweze kukamilisha hizi suti zako. And we can see that we are seeing a change. Kutoka Sammy Kioko aanze kukushonea suti, it's quite a change. My guys, you have never seen how Wavinya Ndeti was looking before Sammy Kioko aingilie. There's a particular certain photo. Let me. You see that particular photo on your screen? Sasa hivyo ndivyo alikuwa anakaa. Sasa amechange. Mambo imechange. Na hana adabu ati ule mtu ambaye amemvalisha akakuwa hivyo ndiye the same same person ambaye hajalipwa. Can you imagine? What a shame. Wavinya Ndeti, wewe na Samia Suluhu mnafanya uongozi wa kina mama uonekane uongozi wa upuzi na uongozi wa udikteta. I have to say that. Either you dickney or you kethney, who cares? I don't care. You can go out and fuck yourself. You see? Yay! That's a quite an interesting episode. My guy is talking about Tanzania. It's quite a disaster today. Tanzania, it's quite a disaster today. The streets are on fire. Protests are ongoing. And you see, the only problem that Tanzanian people, especially the Tanganyika people, because Tanzania is two nations. If you don't know, Tanzania is made of Zanzibar and Tanganyika. Tanzania. You get it? Zanzibar has their president, who is Ali Hassan Mwinyi. He was elected. But the law says if this particular term the president comes from Tanganyika, that is the mainland, their deputy shall come from Zanzibar. But here is the twist. It keeps on exchanging through the terms of 10 years. Zanzibar watupatie president, Tanganyika watupatie deputy. Hiyo ingine iende next. But right now, something is confusing. I don't understand why. Because originally Samia Suluhu Hassan came from Zanzibar, was born in Zanzibar, something to do with that. So I don't know what happens here. But my guy says Samia Suluhu Hassan the dictator, kikwazo kikubwa kwenye nchi.